Kumsikiliza Chisano akizungumza hapa hasa nini ambacho kimewakabili Simba, especially kwenye mechi ambayo wamecheza huko Francistown dhidi ya Gaborone United kwenye mchezo huo wa michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Cheo Lutengano, tunakuona tunakupata vizuri na huenda umetoka hapa kikakukuta kitu. Sawa. Mwambande, kama ambavyo amekuita shabiki yako kutokea Dodoma, tuambie nini hasa ambacho kina miss pale Simba Sports, na taarifa za kocha ni nyingi sana. Mimi jana kuna
Na mimi bwana, unajua si nilikwambia Jumamosi nilikuwa hapa wakati tunatazama mechi kule, nikawaambia nikasema Simba hii inacheza vibaya kwa sababu hizi rumors za kocha, hizi tetesi za kocha hizi, unajua zina affect wachezaji.
Ndio. I see.
Yaani ni kitu ambacho kiko wazi kabisa, na nakumbuka hata msimu uliopita Orlando Pirates ya Afrika Kusini, kocha wao wakati ligi inaendelea, wako CAF Champions League wanacheza, wako CAF Champions League nusu fainali, wana mechi za ligi zimebaki.
Sure.
Wanasikia tetesi kwamba kocha wao anatakiwa na Al Ahly na kocha mwenyewe na mtu anayeondoka bwana, dalili huwa anazionyesha. Kwa hiyo kuna namna inashusha morali ya timu, na Simba hawana timu mbaya, na mechi yao dhidi ya Yanga, Yanga ni timu ngumu kuliko Gaborone United, lakini walicheza vizuri. Motivation ambayo walikuwa nayo wachezaji, lakini namna ambavyo walikuwa wanacheza kitimu. Lakini kwa juzi dhidi ya Gaborone United Simba hawakucheza vizuri. Lengo la kwanza la timu ni kupata matokeo. Yes, wamepata, lakini yale matokeo mmeyapataje ninyi kama timu? Wachezaji wamecheza vipi? Kiukweli naamini kuondoka kwa mwalimu na zile tetesi na ile migongano ya hapa na pale, kwa sababu mwalimu ni kama amevuruga ile hali ya hewa kambini na wachezaji. Kwa tetesi ambazo tumezisikia ni kwamba mwalimu alikuwa hataki hata kukaa kwenye benchi. Yaani timu imefika Gaborone, Botswana, mwalimu alikuwa hataki hata kwenda Francistown kwa sababu kuna umbali kutoka Francistown mpaka Gaborone. Lakini naamini kuna namna ambavyo imeshusha morali ya wachezaji kwenye mchezo wao dhidi ya Gaborone United, hizi tetesi na taarifa za mwalimu kutaka kuondoka kwenye timu, na ndio maana hawakuwa vizuri kabisa. Yaani ukiangalia mental, kiakili, hata kimbinu pia, kiukweli kuna namna mwalimu ana mchango na kutokana na kutaka kuondoka.
Kuna haya mambo mengi sana ya Simba. Chisano, hebu tufafanulie nini kinaendelea Msimbazi? Labda wewe utakuwa una extra details.
Mimi nafikiri kwanza kuna watu wanatakiwa kulaumiwa.
Nani?
Viongozi wa Simba. Na hiyo iende mjini.
Ipo. Maana nimechoka viongozi tena jamani.
Viongozi wa Simba wanatakiwa, ili litawafundisha.
Hawa wapi hawa zamani?
Hawa ili litawafundisha. Litawafundisha kwa sababu haya makosa siku nyingine asijirudie. Unajua mimi kila siku nazungumza hapa watu wanafikiri masahara. Timu haiwezekani hii mkawa mna timu alafu haina mkurugenzi wa ufundi. Haya ndo matatizo. Na nitakwambieni matatizo kwa nini. Na wote tutakubaliana hapa.
Okay.
Simba tukikubaliana hapa kiuhalisia kwa ripoti ambayo alituambia, asilimia zaidi ya 90 hichi kikosi kasajili nani?
Fadlu.
Fadlu Davis. Ambaye yeye alisema kuna wachezaji anataka na nini, kuna baadhi ya wachezaji tunaona wamekuja tunaambao ni kwa influence ya Fadlu. Sasa mlimwachia sajili. Haya, leo anaondoka. Anakuja kocha mpya. Wala wachezaji yeye baadhi yao anaweza akwambia huyu mimi naona hafai, hafiti kwenye system yangu.
Huyu simtaki.
Utamlaumu nani? Utamlaumu Fadlu? Hapana, viongozi watakuwa wenyewe wajilaumu kwa sababu coaches hawa huwa tunajua wanaajiriwa, wanafukuzwa au wenyewe huwa kuna muda wanaondoka, kama alivyowahi kufanya Sven Vandenbroeck. Sven Vandenbroeck aliipeleka Simba hatua makundi ya Champions League. Yaani anamaliza mechi usiku huu dhidi ya FC Platinum pale Taifa. Kesho yake Simba walikuwa wanaanza safari ya kuelekea Zanzibar kwenye Mapinduzi. Yule Sven usiku ule ule kachimba, kaondoka zake.
Alipata ofa nyingine. Leo hii Simba tunaona zile tetesi za Fadlu kuondoka na nini. Hii ni changamoto ambayo mimi kwangu kocha kuondoka Simba sio story. Makocha ndo walivyo, aidha mtamfukuza au atapata ofa ataondoka.
Sure.
Lakini je, nyinyi mliandaa foundation ambayo hata ikitokea huyu kocha ghafla akawashtukiza ameondoka, mnayo backup plan ili timu ifanye vizuri? Kwa sababu leo hii Fadlu akiondoka, wote hapa ni mashahidi, aweza akaja kocha mpya
Unairekodi sauti?
Yaani narekodi sauti ya hiyo kitu.
ukamda ubingwa, anaweza akafika pale akamwambia wachezaji hawa, kuna wengine hapa mimi naona haikuwa yangu, kwa hawa wachezaji mimi naona hawafiti kwenye system yangu.
Hii project haikuwa yangu.
Cha kwanza maana yake timu imepata athari, haina falsafa kwa sababu haina mkurugenzi wa ufundi, hamna mtu anayesimamia. Leo hii hapa Yanga unaona Romain Folz kuna maamuzi hawezi kufanya bila consultation ya mkurugenzi wa ufundi ambaye yupo pale. Kuna mtu yupo kama mkurugenzi wa ufundi ambaye professional ni mwalimu, kocha wa mpira. Maana kuna vitu Folz hawezi kufanya Romain Folz pa Yanga kwa sababu ana mtu ambaye anamsimamia kwenye majukumu ya kiufundi. Leo hii Fadlu hakuwa na huyo mtu ambaye professionally ni mwalimu, yuko pale kama mkurugenzi wa ufundi, ana uwezo wa kumwajibisha Fadlu kwa kupima performance yake akamfanyia tathmini. Leo hii Fadlu ikitokea ameondoka na timu alisajili yeye, maana yake wana Simba wataambiwa tena wawe wavumilivu. Maana yake wanaenda msimu wa tano mfululizo wanaenda kwa wavumilivu.
Kwa uvumilivu.
Maana yake Yanga atachukua tena ubingwa hapo.
Wanajenga timu
Maana yake mimi Tanzania hii sioni mtu wa kumsimamisha Yanga kama huko vizuri. Yaani ili wewe ushinde ubingwa wa Tanzania lazima uwe na timu strong ya kushindana kama walivyo wale Yanga. Na ndio maana mimi imani yangu inaniambia licha ya kwamba juzi Simba alifungwa 1-0 pale, lakini ndo alifungwa na Yanga aliocheza vibaya kuliko mara tano zilizopita.
Yeah.
Yaani ile Yanga siku ile ilicheza tu kwamba jamani, sisi tumevaa jezi za Yanga, muhimu tusifungwe, lakini sio Yanga ambayo ilikuwa imejipata.
chini ya kiwango.
Kwa hiyo mimi ninachoamini, viongozi wa Simba wanatakiwa wajiangalie ili kosa walofanya, na bora wawe wawazi sasa hivi mapema. Wakijaribu kufanya siri itakuja kubackfire atakapokuja mwalimu mpya tena akawa mtu wa kuongea, atasema kabisa hii project haikuwa yangu, mimi nimeikuta. Kwa hiyo mimi nachotaka muendelee kwa wavumilivu, muisupport club, tuone tutafanyaje mbele. Kila mwalimu atakayeingia ndio itakuwa neno hilo, Simba wa wavumilivu. Mashabiki washavumilia miaka 5, miaka 4, huu unaenda kwa mwaka wa 5. Kwa sababu gani? Kwa sababu timu huku nyuma haikuwa na watu ambao wana uwezo wa kumwajibisha kocha, au hakuna mtu ambaye anaweza akasimama kama msaidizi wa mwalimu kumuongoza njia wapite wapi. Leo hii haya mwalimu ndo mnasema amesajili yeye na ndo anaondoka kwa mfano. Haya, nani anayekuja kusema navaa ya mabomu? Mwisho wa siku ndo vile. Sasa chukulia mfano mechi ijayo labda itokee Fadlu hayupo, na kama hajarudi kweli na timu kutakuwa na mashaka zaidi kama hata kuwepo.
Kuna mtu kaniambia eti amepumzika siku 2 Afrika Kusini. Sasa unajua mimi nina mashaka kisehemu moja. Sitaki kusema sana lakini nitakuachia sana uzungumze. Ni kwa nini taarifa zinakuwa, unajua kuna kitu kimoja nimekiona kwa Yanga ni tofauti. Gamondi anaondoka, Gamondi anaondoka, imeisha. Sijui amekuja Ramovic ameshindwa, na anasema kabisa afisa habari alikuja na mfumo wake. Kweli kuna namna mfumo hatukuelewa, imeshindikana, over, ameondoka. Haya ya kuficha ficha sidhani kama yana faida, especially kwa mashabiki ambao wamekuwa na subra na timu kwa muda mrefu, lakini pia kwa ajili ya, unajua ukishaficha unashindwa kuinua wengine waje wakaa vile nafasi hata kwa muda mfupi, kwa sababu unatamani picha zisitoke, mambo mengine yasiendelee.
Dude
Hakuna haja ya kufanya hivyo, mimi nafikiri.
hiyo dude nimechelewa.
Hiyo kwangu mimi kwanza naamini Simba walikuwa wanaficha taarifa kwa sababu walikuwa wanapambana kumbakisha kocha wao. Yaani hiyo ndio taarifa nilionao mimi.
Lakini kwa nini nje zinatoka sasa? Kwa sababu ukifika mtandaoni amegoma kula, amegoma kwenda kulala, amegoma kuingia ndani, amegoma kushika passport, amebeba suti moja.
Sasa kufanya press,
I make sense.
No, sasa kama klabu, sawa. Klabu sisi tunamtaka kocha.
Lakini kweli
Cheo, not me, please.
Sawa.
mzetu Yanga kocha akitaka kuondoka
Sisi uongozi wa klabu, sawa, tuna malengo na wewe kocha, sawa.
tutoe ubingwa.
Tunakuhitaji na tunataka tuendeleze pale ambapo kile ambacho tumekianzisha. Kwa hiyo tunapambana kujadiliana na wewe tukubakishe.
Sasa kwa nini zinatoka nje?
Sasa
Zinatoka nje.
Kwani unajua uzuri wa makocha wa kigeni mimi ndo napowapendea.
Au kumpa pressure? Sasa si wazungu hao.
Unajua wale huwa hawasaini mboga za treaties. Wale mikataba wao hawasaini ya kijinga kwamba eti utamuendesha yule, si unaona mnajenga naye kitu, lakini ana gap yake ametengeneza kwenye mkataba kwamba nikipata ofa au nini, good to go.
Chomoka.
Sasa imekuja anataka kuondoka na labda amewapima nyinyi, anaona nyinyi project yenu haiko serious. Akiangalia jamaa na yeye career yake ilivyo, anaona kule patamfaa mwalimu, anaweza kuondoka. Changamoto unajua iliyopo, ukificha haisaidii, kwa sababu nikupe mfano leo hii hapa, mimi sina hakika kama Fadlu atakuwepo kwenye bench mechi ijayo.
Amebaki Sauze.
Alafu
Sauze.
Wanaficha siku mbili.
kwa mfano sasa, Msisahau.